Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Christopher Kadio amekabidhi ofisi kwa Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Maduhu Kazi baada ya kustaafu rasmi na utumishi wa umma. Hafla ya makabidhiano hayo imefanyika makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi jijini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka idara na vitengo vilivyopo chini ya wizara hiyo. Katika hotuba yake, Kadio amewataka viongozi hao kumpa ushirikiano Naibu Katibu Mkuu ili kazi za wizara hiyo ziendelee kusonga mbele. Aidha, Kadio amewashukuru watendaji wote wa wizara hiyo katika kipindi chote alichohudumu, ambapo amesema amepata ushirikiano wa kutosha katika kutimiza majukumu aliyokabidhiwa.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu miaka miwili na ushie hivi nilipokuja hapa nikitokea Mwanza ambapo nilikuwa katibu tawala wa mkoa na nikapokelewa hapa. Kwanza nilikuja, sijui kama mtajua hilo, lakini nilikuja na woga sana. Nasema hawa watu wa vyombo hawa na manyota nyota yao haya, tutawezana kweli? Kwa hiyo nilikuwa nakuja na nini, hofu hofu kidogo. Lakini kumbe nilikuwa wanasema huwa hofu unazitengeneza mwenyewe tu kichwani. It's not real. Na kwa kweli mambo mengi inaonekana binadamu tunayoyafanya au tunayoyatendea kazi pengine ni hofu ambazo haziko halisia. Kwa hiyo nikakuta kwanza watendaji wazuri, wataalamu wazuri, watu wa vyombo wazuri ambao tumeshirikiana vizuri nadhani kwa maoni yangu. Kwa hiyo sasa leo naibu katibu mkuu anasema utupe nini mausia? Nyinyi kwanza ndio wataalamu. Sasa nawaambia nini? Unawaambia nini experts na wataalamu? Kwa hiyo labda niseme tu yale ambayo nime experience kwenu, kwamba mimi nimeenjoy sana kufanya kazi na nyinyi sana, na mara zote sikupata tatizo lolote ambalo ni kubwa. Kwa hiyo niwatakie kila la heri.